Ni dia kwako, ni ya thamani kwako, huwezi kupoteza. Kwa hiyo kila baada ya siku mbili utarudi tena unakuwa unayasoma. Kila baada ya muda fulani unarudi tena unayasoma. Kwa nini? Mahali ulipoandika pana umuhimu sana. Kwa Mungu anazungumza na Habakuki, anamwambia iandike njozi, alafu ukaifanye iwe wazi sana katika vibao. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua tunaandika wapi. Na wengine wanaandika malengo kwenye notepad ya simu, si shauri sana. Wengine wanaandika tu kwenye kikaratasi fulani alafu wanaacha, si shauri sana. Nashauri andika mahali ambapo unajivunia. Yaani unaweza ukatembea na hiyo notebook umeishikilia hivi, una ujasiri nayo. Kwa mahali unapoandika pana maanisha sana. Alafu jambo jingine ambalo Mungu anazungumza na Habakuki, anamwambia namna ya kuandika. Namna gani uandike? Anasema andika uifanye iwe wazi. Kama utaandika malengo, utaweka malengo yatakayofikika, hayo malengo yafanye yawe wazi. Hayo malengo yafanye yawe wazi. Na hapa nitazungumza wazi kwa maana mbili. Moja, kwa maana ya kusomeka. Kusomeka au kuonekana. Kuonekana. Hiyo ndio maana ya kwanza, kusomeka au kuonekana. Maana ya pili, kueleweka. Kueleweka. Hiyo ndio maana ya pili. Tuanze kuzungumzia ili eneo la kusomeka au kuonekana. Watu wengine wanaandika malengo, anaandika kwa namna ambayo hata yeye baada ya wiki moja akija kushika ile notebook yake aanze kusoma, anaanza kuhangaika. Sasa hivi niliandika nini hapa? Anaandika kama vile ameandika codes ili watu wengine wasisome. Huwa nazungumza na watu wa kada ya afya, nawaambia huwa mna tabia ya codes, mnaweka codes ambazo sisi ambao unajua kwenye kila kada watu ambao sio wa kada hiyo wanaitwa laymen. Sisi ambao sio wa kada hiyo, sisi laymen hatuwezi kuwaelewa mnamaanisha nini. Wanaandika kwa namna ambayo ni tabibu anamwandikia mfamasia, anamwandikia mtu wa maabara, yani ni wao wanaweza wakaelewana. Sasa usiandike kama vile wewe ni daktari, yani watu hawataki kusoma. Kuna watu ambao wanaandika malengo, hata yeye akija akayasoma haelewi ameandika nini, anaanza kuhangaika. Kwa hiyo hakikisha unapoandika, andika kwa namna ambayo inaonekana, andika kwa namna ambayo inasomeka, andika kwa namna ambayo ukija utaona, utasoma. Hiyo ndio maana ya kwanza ya kufanya kuwa wazi. Lakini maana ya pili, kueleweka. Na hapa ndipo tutaweka kambi muda mrefu, na somo letu la nne ndio litakuja kuzungumza hapa, na hiyo ndiyo itakuwa ni kama touchdown ya kozi hii. Nitafundisha kwa upana namna gani ya kuandika malengo kwa namna ambayo inaeleweka. Namna ambayo inaeleweka, angalia unatumia lugha gani. Kuna watu saa ingine anaandika malengo ni kwa ajili yako mwenyewe, kwa sababu msomaji wa kwanza wa malengo ni wewe na mtekelezaji wa kwanza ni wewe, halafu na partner, mshirika namba moja wa hayo malengo ni wewe. Usijifiche sasa. Usijiblock, usijifichie, usifanye iwe siri kwako mwenyewe. Fanya iwe inaeleweka. Kuna watu ambao wanatumia lugha, Anaweza akawa anaandika kwa lugha ya Kiingereza, anaweka misamiati mizito sana. Au mwingine anatumia lugha ya Kiswahili, anaweka misamiati mizito sana kwenye namna anaandika. Ni kama vile ameandika kwenye kada ya taaluma, kwenye ulimwengu wa taaluma huwa tunasema mwanataaluma huwezi tu kuandika kama mwananchi wa kawaida, kama layman. Kuna namna ya kupachika misamiati kama mwanataaluma. Kuna namna ya kuframe sentences zako kama mwanataaluma, ili watu wakisoma wanagundua huyu ni mtaalamu ameandika. Sasa unapoandika malengo, kumbuka hauandiki andiko la kitaaluma. Malengo ni kwa ajili yako kusoma, kuelewa na kutekeleza. Kwa hiyo unajiandikia wewe, usiandike kama unaandika andiko la taaluma. Usiandike kama unaandika proposal ya utafiti. Usiandike kama unaandika proposal ya mradi. Usitumie lugha ngumu, usitumie misamiati ambayo unataka kuimpress.